Habari. Kama unafuatilia vyombo vya habari utakuwa umesikia kuna ugonjwa unaitwa monkeypox. Sasa hivi umeanza kusambaa sana, kila mtu anauzungumzia. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi anaitwa monkeypox virus ambao amekuwepo kwa miaka mingi kwa upande wa Central Africa pamoja na West Africa kule. Yani Afrika Magharibi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unasababishwa na huyu kirusi anaitwa monkeypox virus ambaye tunaita zoonotic virus. Yaani maana yake ni kwamba amesambaa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu kama vile ambavyo COVID ilitokea uviko 19. Sasa kwa kesi yake huyu ni kwamba yupo kwa muda mrefu sana, ni jamii ya hizi ambazo tunaziita kama vile smallpox, tetekuwanga na kadhalika. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba huyu virus unampata kwa njia ya contact, either uwe contact na mnyama ambaye ana huyo mdudu au vimiminika labda matapishi au kinyesi cha mnyama au binadamu ambaye amepata hayo maradhi, ukawa in contact mkagusana, au yale majimaji yakakugusa au huyo mtu akakugusa, unaweza ukaupata. Lakini pia kuna some cases ambazo zinasemekana kwamba wakati mwingine zile droplets za kwenye kukohoa na nini zinaweza kapita zikamsababishia mtu akapata hiyo infection. Lakini kikubwa cha kufahamu hapa ni kwamba transmissibility, uwezo wa kusambaa ule ugonjwa ni mdogo kufananisha labda na COVID ambao kama tulivyoona. Kwa ule wasiwasi wa COVID tusi tukautumia hapa tukauleta tukaanza mtu akaacha mambo yake yote. Dalili ambazo mtu anazipata anapopata monkeypox ni pamoja na kuumwa kichwa, dalili zile zile kama vile mtu una malaria. Kwa hiyo unapata kama maumivu ya kichwa, kuchoka mwili, viungo vinauma. Lakini pia kingine cha msingi ambacho unatakiwa ufahamu hapa ni kwamba unaweza ukapata mapele. Mapele mithili yake kama vijipu vidogo vidogo vingi kama vile tetekuwanga. Inakuwa ni kama kipele kina maji ndani, kipasua ndani kina maji. Inaweza katokea usoni, kwenye mikono, kwenye miguu, vikapata infection, na hiyo ndio inakuwa ni dalili kubwa. Lakini pia kuna dalili nyingine tunaita cervical lymphadenopathy, yani unatokea uvimbe wa mitoki kwenye upande wa shingo kulia na kushoto. So unapotokea hizo dalili maana yake ni kwamba mtu amepata monkeypox. Sasa kwa nini tunazungumzia monkeypox? Kwa sababu pametokea milipuko kwa upande wa Ulaya, kuanzia tarehe 16 mwezi wa 5 kumekuwa na kesi ambazo za monkeypox zimetokea kuanzia Uingereza, zimeenda Ubelgiji, Ufaransa na nchi zingine za Ulaya wameanza kupata kesi za hii monkeypox. Imeanzia wapi, saa ngapi, lini? Hiyo ni kitu ambacho sasa lazima kifuatiliwe. Kikubwa ambacho unatakiwa ufahamu hapa ni kwamba akitokea mtu ambaye ana mapele mapele usoni au kwenye mikono, miguu, mithili ya tetekuwanga, huyo mtu aidha mfahamishe system ya afya ambayo ipo karibu yenu hapo, ni dispensary ni wapi, au msiende pale kama vile mnaenda kumsaidia, kumbe ndo mnaenda kuchukua ule ugonjwa mnasambaza kwenye jamii nzima. Kwa bado hatujapata kesi yoyote sisi Tanzania, au sijasikia kesi yoyote East Africa, lakini kama ikitokea maana yake ni kwamba utakuwa umeingia na sisi kwetu. Kwa ni vyema sasa kufahamu.